Ikiwa ni majira ya saa 1 kamili huku Dar es Salaam, uwanja wa Benjamin Mkapa tayari kumesha pambazuka, ukiwa mashabiki wa Simba Sport Club lakini pia na mashabiki wa Ruvu Shooting wakiwa tayari wameshaujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, huku vimulimuli, tochi na mataa yakiwa yanaomulika ili kwenda kushuhudia dakika 45 za mwanzo. Mtanange huu unaokujia live kupitia kituo chako bora cha matangazo cha Kulfi Online TV. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe ili kuwa kwanza kupata update zetu pindi tunaporuka live kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kushuhudia mtanange wa kukaza na shoka Simba Sport Club dhidi ya Ruvu Shooting. Mechi hii ambayo inasadikika kuwa mechi kali, huku mabingwa watetezi wa kombe hili Simba Sport Club wakiwa wametoka kutoa draw katika mechi yao ya mwisho, hivi sasa wakiwa na hasira dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini pia kocha mkuu wa Ruvu Shooting akiwa amepania sana mechi hii kuhakikisha kwamba anamkamia Simba Sport Club ili na yeye kuweza kupata nafasi ya juu, lakini pia kuendelea kuwa na msimamo wa pointi nzuri katika ligi ya NBC Premier League. Sasa kabla hatujaingia uwanjani kwenda kuzishuhudia dakika 45 za mwanzo na zile dakika 45 za kipindi cha pili, nitakuletea tu taarifa mbili tatu za makocha wa timu zote mbili, lakini pia nitakusomea vikosi ile first 11 ya timu zote mbili, huku nikikuletea ule msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League kwamba ni nani anaongoza ligi mpaka hivi sasa na ni nani anashuka nafasi zake na ni nani anashika mkia, lakini pia ni nani leo ataibuka kidedea, na kama akiibuka kidedea basi kuna effect gani katika msimamo wa nafasi aliyoko katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa upande wa kocha wa Simba Sport Club Franco Pablo alikuwa na haya ya kusema. Franco Pablo ambaye nimepata nafasi ya kupiga naye story mbili tatu kabla ya kuingia uwanjani, alikuwa anasema kwamba kwa kweli mchezo wa leo ni mchezo mgumu sana na tunaijua historia ya Ruvu Shooting pindi tunapokutana nao. Tulishafanya mechi nyingi, lakini mechi ya mwisho nakumbuka tulitoka nao 3-1. Hivyo tayari tumeshaona uwezo mkubwa alioko nao Ruvu Shooting, lakini pia ari na mwamko walioko nao pindi wakicheza na Simba Sport Club. Hivyo tumefanya mazoezi ya kutosha, lakini pia vijana tumewaandaa kisaikolojia, lakini pia kimazoezi ya kimwili wako fiti kalikiti, hivyo wako tayari kuhakikisha kwamba wanapambana dhidi ya Ruvu Shooting na kuibuka kidedea, hivyo kuhakikisha kwamba tunazikusanya pointi tatu hapa jijini Dar es Salaam. Ni kweli tuko nafasi ya pili, lakini pia pointi tulizonazo haziridhishi kabisa katika msimamo wa ligi kuu, kwani tayari watani wa jadi wametuacha katika nafasi ya kwanza wakiwa na pointi nyingi zaidi. Hivyo tunachokifanya hivi sasa ni kuhakikisha kwamba kila mechi inakuja mbele yetu ni kushinda, ikiwemo mechi ya Ruvu Shooting. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya kocha wa Simba Sport Club akiwa anatamani sana kuhakikisha kwamba anaibuka kidede. Lakini pia nilipata nafasi ya kupiga story na captain Hussein Zimbwe Junior akisema kwamba mashabiki wajitokeze kuja kuishangilia timu yao kwa sababu bado hatujakata tamaa, tuna nafasi ya kuhakikisha kwamba tunashinda katika ligi hii na kuchukua taji hilo. Hivyo mashabiki wajitokeze kuja kushangilia timu yao ya Simba Sport Club. Lakini pia ni lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunaibuka na ushindi wa pointi tatu ndani ya dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Ruvu Shooting. Hivyo ni wahidi tu wa Tanzania, lakini pia ni wahidi mashabiki wa Simba Sport Club kwamba tutairudisha ile furaha yao, na lengo kuu ni kwamba kuichukua kombe la ligi kuu msimu huu wa 2021 2022. Hayo yalikuwa ni mazungumzo ya kapteni wa Simba Sport Club. Kwa upande wa kocha wa Ruvu Shooting ambaye pia naye alikuwa ana haya ya kusema, kocha huyu ni Boniface Mkwasa alikuwa na haya ya kusema kwamba ni kweli leo tuna mechi kubwa na mechi ambayo siwezi nikasema wala nikataja matokeo yake hivi sasa. Nisubirie tu dakika 90 Ndipo nitajua matokeo ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting, kwa sababu ninaenda kukutana na timu kubwa, timu yenye uzoefu na mashindano haya, lakini pia timu yenye wachezaji wazuri na wenye uzoefu na maarifa, skills kubwa ya kuhakikisha kwamba wakiwa uwanjani wanafanya nini. Hivyo ninaenda kupambana na Simba, lakini pia tukiwa tumejiandaa vizuri kisaikolojia, lakini pia kiakili na kimazoezi, tukiwa tumefanya ya kutosha. Vijana wamepokea maelekezo kutoka benchi la ufundi, lakini pia mbinu na formation tukazozicheza leo ni kuhakikisha kwamba tunaibuka kidedea ya pointi 3 mbele ya Simba Sport Club. Najua sio kazi rahisi kuwafunga Simba kwa hivi sasa kwa sababu wako vizuri, wana kikosi ambacho kimekamilika, lakini hiyo mimi hainitishi. Nitahakikisha kwamba vijana ninawapanga kama ilivyo ada, lakini pia kama maelekezo ya benchi la ufundi yalivyotoka, tunahakikisha kwamba tunaibuka kidedea katika mchezo wa leo. Huyo alikuwa ni kocha mkuu wa Ruvu Shooting akikiri kuhakikisha kwamba mchezo ni mgumu, lakini pia akiwa ana matumaini ya kushinda na kuchukua pointi 3 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa hapa jijini Dar es Salaam. Tayari ninaona vikosi vikiwa vimejiandaa, lakini pia wale wachezeshaji marefa wakiwa tayari wameshashikilia kipenga na mpira umeshawekwa katikati kuashiria kwamba tayari dakika 45 za mwanzo zinaenda kuanza Simba Sport Club dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa kabla kipenga hakijapulizwa, ni kusomee tu ile first 11 ya vikosi vyote viwili kwa haraka haraka tu, nikiwa ninaanza na kikosi cha Ruvu Shooting. Mohamed Makaka akiwa kama goalkeeper, mlinda mlango wa Ruvu Shooting, lakini pia atakuwepo Nathanaeli Chilambo, huku Ali Kombo akiwepo, Michael Masinda, Idi Mobi, Abdul Swad Madi, lakini pia Haruna Chanongo, huku Pius Buswita, Sadati Mohamedi, Abraham Musa na Rashid Juma. Kwa upande wa substitution atakuwepo Bidii Hussein, Benedict Tinoko, lakini Jafari Mohamedi, Cassian Ponera, Reta Renatus Kisaki na Faridi Saidi. Hao ni wale substitution kwa upande wa Ruvu Shooting. Kwa upande wa Simba Sport Club atakuwepo Aishi Manula kama kawaida, namba 1 mlinda mlango wa Simba Sport Club, Shomari Kapombe, Hussein Zimbwe Junior captain, lakini pia Joash Onyango, Enoko Baka Mkude, atakuwepo Peter Banda, Sadio Kanouté, Gagere, Rally Bwalya na Pape Ousmane Sakho. Hicho ndo kikosi ile first 11 ya Simba Sport Club, huku substitution akiwepo Mzamiru Yassin, John Bocco, Pascal Wawa, akiwepo Mhilu, lakini pia na Gadiel Michael. Hiyo ni substitution kwa upande wa Simba Sport Club. Tayari kipenga kimeshalia, dakika 45 za mwanzo zikiwa zimesha anza, huku mashariki akiwepo Simba Sport Club, lakini kule upande wa magharibi akiwa anaanza Ruvu Shooting. Sasa kabla ya hayo yote nikwambie tu kwamba katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, Yanga Africa akiwa namba 1 na kinara wa ligi hii kwa pointi 56, Simba Sport Club akiwa anafuata kwa pointi 43, Azam FC kwa pointi 32, Geita Gold akiwa na pointi 31, huku Namungo akiwa na pointi 30 katika nafasi ya 5. Nafasi ya 6 ni Kagera Sugar akiwa na pointi 27. Nafasi ya 7 ni Mbeya City mwenye pointi 28. Nafasi ya 8 ni Mtibwa Sugar mwenye pointi 27, huku Dodoma Jiji akiwa nafasi ya 9 kwa pointi zake 27. Polisi Tanzania akiwa nafasi ya 10 na pointi zake 25, huku KMC akiwa na pointi 24 katika nafasi ya 11. Biashara United nafasi ya 12 na pointi zake 23, huku Ruvu Shooting akiwa nafasi ya 13 kwa pointi zake 22. Tanzania Prison nafasi ya 14 kwa pointi 22, huku Mbeya Kwanza akiwa na nafasi na pointi 21 katika nafasi ya 15. Nafasi ya 16 ni Coastal Union akiwa na pointi zake 21. Hivyo kwa leo Ruvu Shooting ambaye yuko nafasi Ya 13 anashuka dimbani dhidi ya Simba Sport ambaye yuko nafasi ya pili. Unaona ni jinsi gani kuna gap kubwa la nafasi, lakini pia pointi. Hivyo kwa wale tu watu wa kutabiri, unaweza ukaona kwamba kuna uwezekano wa Simba Sport Club kuibuka kidedea au hata hivyo kushindwa kuibuka kidedea kujitetea mbele ya Ruvu Shooting, kwani mpira ni dakika 90, hivyo lolote linaweza kutokea na matokeo yoyote yale yanaweza kutokea ndani ya dakika 90. Hivyo nikualike moja kwa moja tushuke dimbani kwenda kushuhudia mtanange huu unaokujia live kupitia kituo chako bora cha matangazo cha Kulfi Online TV. Unachotakiwa kukifanya hivi sasa ni kualika ndugu jamaa na marafiki kusubscribe, kulike, kushare. Kwa mashabiki wa Simba mtaniachia komenti zenu juu ya kikosi cha leo, kwani Bernard Morrison anakosekana kutokana na tuhuma zake za hapa na pale. Lakini pia kwa mashabiki wa Ruvu Shooting mtaniachia komenti zenu juu ya kikosi kinachoanza leo dhidi ya Simba Sport Club. Je, kumependezwa na maamuzi ya kocha aliyoyafanya kumteua mmoja baada ya mwingine na kumwacha mwingine ndani ya dimba la Benjamin Mkapa? Nikualike uwe nami mwanzo hadi mwisho wa dakika 90 ya Simba Sport Club dhidi ya Ruvu.